Aya, kumekucha na makucha yake, kumekucha na makucha yake. Mje vipenzi vyangu, habiti zangu, ruhi zangu, time ya umbea, umbea ni afya. Tuje tujuzane jamani, yanayojiri, yanayoendelea. Umbea wa moto moto nawaletea. Ukiwa uko hot bado unachemka. Hatutaki shida, weka bando wewe, habari bando ndo habari ya mjini kila siku nawaambia. Unakaa ndani tu una bando wewe. Unashindwa basi tafuta hata wifi yako ya bei rahisi. Wifi mbona siku hizi nyingi kila nyumba inafungwa wifi. Wewe unasubiri nini? Funga wifi yako ya bei rahisi. Ukishafunga bando lako unaweka hiyo unanielewa? Unaweka bando lako. Mambo yanaendelea, mambo yanataradadi, mambo yanakuwa mazuri, ili mradi tu kashikashe, eka eka, tafrani. Wewe unakaa tu unakaa kizembe, ueleweki. Maana yake nini? Weka bando mtoto wa mjini, we kaka, we dada, weka bando. Unasubiri nini wewe? Umekaa unakaa kiboya boya bwana, kindezi ndezi. Ala, basi bwana, nimemleta kwenu Mwijaku mwenye sura kama chapati ya mantilie. Kaka ana hila, kaka ana visa, kaka ana kashikashi. Mimi mwanaume wa hivi binafsi simuwezi. Mwanaume wa hivi muangalie kwanza na uso wake, yani anaonekana macho yake anaonekana muni muni, mgoni mgoni, yani anaonekana kabisa huyu mgoni. Ukimtizama tu macho yake mjanja mjanja mjanja. Kaka mbaya wewe, fisadi nali asidi wa motoni wewe. Pua kaka kiazi mbatata. Basi bwana, nimemleta kwenu Mwijaku. Huyu kaka bwana anapenda sana kututania wanawake, anapenda sana kutuona sisi wanawake wengine hatuna maana. Yeye ndo kaoa, yeye ndo ana mwanamke pambe, ana mwanamke mzuri. Sasa nimemleta hapa nimueleweshe au nimfundishe au nimuelimishe kwamba kuna uzuri na kuna urembo. Sijui mnanielewa. Kuna mtu mzuri na kuna mtu unajua hasa huyu ni mrembo, lakini kuna mtu ambaye unajua kabisa huyu natural ni mzuri, naturally ni mzuri ukiachana na urembo. Sijui mnanielewa. Basi bwana Mwijaku siku mbili hizi kwenye peji yake huko Instagram aliposti kuwa yeye ndio star katika Afrika nzima mwenye mwanamke mzuri kuliko wanawake wote. Mkumbuke kwanza huyu ni mwanamke wake, sio mkewe, ni mwanamke wake, kwa sababu bado hajafunga ndoa, kwa sababu dada ni Mkristo, Mwijaku ni Muislamu. Kwa alikuwa katika hali ya kumtoa katika dini yake ili aslimu, akishaslimu arudi huku ndo apate kufanyaje kumuoa. Kwa mwanadada mashallah amekubali kuslimu, ndo hivyo basi. Bwana Mwijaku bwana amewakera watu, amesema kwamba Afrika nzima yeye ndo mwanamke mzuri, ndo mwenye mwanamke mzuri kuliko wanawake wote. Kwa na mkewe ndio mwanamke mzuri kuliko wanawake wote Afrika nzima. Kwa hiyo sisi tulobaki wote sisi hatueleweki, sisi sio wazuri, tumekaa nyanyandu nyanyandu kina chuchunde, sura zetu nakwambia zieleweki, ziliumbwa weekend au Jumatatu siku za kazi, tupo tupo tu. Na Mwijaku, kwa nini unatufanyia hivi we kaka? Kwa wote mastaa wenzi hawana wanawake wazuri, we peke yako ndo mwenye mwanamke mzuri. Kwa uzuri upi hasa na utaka kujua mimi kwa uzuri gani huyo mkeo alokuwa nao? Wewe unajua maana mtu mzuri wewe? Unajua maana ya mtu mzuri? Kwa iloko mwenalomelemeta hapo kamba mwezi au kwa kitu gani? Unajua maana mwanamke mzuri kwa kipi? Kwa hiyo shepu yake ya kuchomekwa? Make udada alikuwaga mwembamba nao katika listi ya watu walioongeza shepu mwanamke wako naye yumo, usinitibue. Mwanamke wako naye yumo. Tena yumo hasa kwa sababu si mwanamke wako tunavyomjua picha zake za zamani alikuwaga tu wa kawaida. Hiyo shepu imetokea wapi? Ukimtizama huyo ni mwembamba, miguu yake ni membamba kaa stiki, kaa fimbo za mishikaki. Amekaa tu na kijishepu iko kimechomoza kwenye maipsi, kimechomoza, utasema hiyo shepu yake ya kuzaliwa nayo. Na kama ya kuzaliwa nayo kwa nini asiwe nayo huko nyuma kipindi mnasoma, aje kuwa nayo sasa hivi? Mwijaku usitutibue, naye tunamuingiza katika listi ya watu walioongeza shepu, kwa sababu umeyataka mwenye mwana kulitafuta mwana kulipata. Basi bwana, kwa sisi tulobaki nyumbani kina chuchunde, sisi wanawake wengine tulobaki Afrika nzima kina chuchunde, hatueleweki. Tukienda kaa tunarudi, tukirudi kaa tunaenda. Kweli wewe kaka fisadi nali asidi wa motoni wewe, kwa nini unatufanyia hivi lakini?
Kwa uzuri upi hasa aliokuwa nao mwanamke? Hebu ukatuponde sisi, ukatukashfu, utuone sisi hatufai, Afrika nzima, Afrika nzima huyo ni. Sasa kwa taarifa yako nikujuze, mwanamke wako Mwijaku sio mzuri. Ukicheka cheka, ukilia lia kama umefiwa na mkweo, utakavyotaka, lakini mwanamke wako sio mzuri. Sijui unanielewa. Mwanamke wako kwa sababu sasa hivi mna pesa ndio anakuwa mrembo, lakini ukitaka kujua sio mzuri, tizama hizo picha za zamani mlizopiga mkiwa wote. Alikuwa haeleweki mama kaa beki tatu. Mtanisamee. Alikuwa haeleweki. Ta fulani yuko ovyo. Haeleweki. Huyo hapo. Hizo ndo picha zake za zamani. Unataka kuniambia huyo mzuri? Pesa sasa hivi ndo nambadilisha anakuwa mrembo, lakini uzuri hana. Ila kuna watu wengine toka zamani ukiwaangalia picha zao za zamani mpaka za sasa hivi ni wazuri. Yaani ni mzuri. Sasa huyu anabadilika sasa hivi kutokana na pesa. Kwanza anajichubua. Hapo alikuwa mweusi kaa chungu, mweusi kaa balozi wa mkaa. Sasa hivi anajichubua ndo ukamuone mzuri kwa hiyo rangi, kwa huo mkorogo wa kujichubua. Unataka kutuambia nini mpaka dakika hii Mwijaku? Unataka kutuambia nini mpaka dakika hii? Niache kidogo nikuchambe. Unatuambiaje? Huyo utatuambia mzuri huyo? Huyo ni mrembo kutokana na pesa uliokuwa nayo ndio inambadilisha huyo mwanamke anakuwa mrembo, lakini kwa uzuri hana. Usitake kutukashifu tukajiona sisi tumekosea kuumbwa, tukajiona sisi kama ndo tuliumbwa siku za kazi, wao wanawake zenu waliumbwa weekend, hakuna lolote, shaba galanti, wabaya mbaya mbaya, hana lolote. Hapo kidogo ndo ulikuwa ushaanza kujipata, akaanza kung'aa, akaanza kupaka vilosheni vikalolaiti vya 2500, kutinda nyusi na wewe, kutinda nyusi kwa nini? Ndo kidogo akawa anaelekea hapo, ndo kidogo ulikuwa umeanza kujipata na kupaka vikalolaiti vyake. Lakini usituambie huyo mzuri, sura kachuchunde, usituambie huyo mzuri hatukubali, usituambie huyo mzuri hatukubali hata kidogo, kama Mwijaku hatukubali. Uko ulipo ununa nuna, lia kama umefiwa, cheka, furahi, lakini tunakupa ukweli wako. Umewauzi wanawake wa Kiafrika wamekasirika. Unataka kuniambia Afrika nzima, Kenya, wapi wapi, wote wote wabaya, ila mwanamke wako mzuri. Unajua watu wazuri, au tukutafutie watu wazuri tukuletee? Angekuwa mzuri ungetoka ungeenda kumchiti. Mdomo koma, maneno rudi. Unataka kutuambia nini mpaka dakika hii? Unatuambia nini? Haya, huyo mzuri huyo. Huyo mzuri, miwani kama mgambo wa jiji, huyo mzuri. We Mwijaku tuache wanawake wazuri hujawaona wewe, acha sifa wewe. Usitake masifa, usipende masifa, ndio maana nakukuta mengi kwa kupenda sifa. Ushalipa kwanza hiyo hela watu walikuwa wanadaiwa bilioni ngapi? Masudi Kipanya, unakuja kututamba. Tunaona una heng heng huko mtaani kaa kuku wa kideri unazurura. Ushalipa hiyo hela watu au ovyo kasupu ya magozi. Pishe mie mzuri, Afrika nzima kuna mwanamke aliokuwa mzuri kama mke wangu. Uzuri wea wichi upi? Uzuri upi? Kwa uzuri upi? Wewe watu wako wazuri. Humu YouTube wenyewe kuna leo kuna wanawake wazuri kuliko mwanamke wako. Mpaka dakika hii unatuambia nini? Unataka kutuambia nini mpaka dakika hii? Mzuri, mzuri, kuna watu wazuri natural. Hakuna kubandika kope, hakuna kutinda nyusi, hakuna kupaka wanja, hakuna kujichubua. Na mtu akisimama anasimama, Yesu, naona kweli huyu mwanamke na ngai, mwanamke na nusu, mzuri hatari. Haya. Mzuri jamani, naomba muone, muangalieni mwanamke wa Mwijaku na shepu yake ya mwanzo, alafu mje mtuambie sasa hivi hii shepu ya sasa hivi mwanamke wa Mwijaku kaitoa wapi? Hapo shepu mshumaa, shepu kanguzo ya mstimo. Shepu ya sasa hivi kaitoa wapi mwanamke wa Mwijaku? Kama sio tumepigwa za kichwa kaongeza shepu, tunamuweka mwanamke wako katika listi ya wanawake walioongeza shepu. Hizo ni picha zake za zamani na tunazo kibao, ambia tumezipata, habari tunazo, tunatamba nazo. Za kwako tunazo, za kwetu una. Wewe unataka kutuambia nini mpaka dakika hii? Nginja nginja, habari zako tunazo, za kwetu una. Niambieni hapo ana shepu? Hapo ana shepu mpaka sasa hivi. Sasa ndo ana ile shepu ya kuongeza. Mwanaume una balaa wewe. Macho yake sasa yamejaa ugoni. Kaka una balaa, una vita. Una vita kwenda kutukashifu wanawake wote kwa ajili ya mwanamke wako. Msifie ukiwa chumbani kwako, akiwa nje si tuache, usituchanganye ubongo wetu. Unataka kutufanya si ubongo wetu umenata kama ziwa mgando nini? Mzuri uzuri. Mimi kwa uzuri huo sijauona. Maana hata mimi mwenyewe Madam Swahili aniingii. Kazi kwako sasa leo, lia, nuna, cheka, nichambe, lakini na mimi ndo nishakuchamba. Upo kakangu.
Nakupenda kweli, lakini hiyo misifa yako punguza. Tena punguza kweli kweli. Huyo sura kaa kigoda cha mganga, ni mzuri, mzuri. Unajua watu wazuri wewe.